Kila wakati ukiwa umepumzika, una send signals kwenye ulimwengu wa roho kwamba umefika, umetulia and it's okay. Inawezekana mahali ulipo leo wewe ndio nchi ya ahadi ya mtu. Kwa hiyo mahali ulipo leo pasikupe pumziko, lakini pia mahali ulipo leo pasikutishe. Hata kama leo upo kwenye dhiki na umaskini kiasi gani, kila wakati macho yako ya focus kwenye kesho. Do you know, maombi yanamfanya mtu kuwa wa kiroho sana. Prayers zinamfanya mtu kuwa so spiritual, na life is so spiritual. Kwa hiyo huwezi kutenganisha maisha na maombi, ni ngumu sana. Na kutokuomba kunamfanya mtu kuwa wa mwilini sana. Kuomba kunamfanya mtu kuwa wa rohoni sana, na mwilini mambo ni magumu kuliko rohoni. Kushindana au kuishi katika roho ni nyepesi. Mtu alipo leo sio pa msingi sana kama kule anakoenda. Upo pazuri au upo pagumu, usipumzike. Kila wakati focus na kule ambako unakwenda, na kufocus na kule ambako unakwenda sio tu focus kwamba na focus. Focus kwa mtu wa Mungu inaenda sambamba na maombi. Life is so spiritual. Huwezi kumtenganisha mtu na maombi yake. Wewe ni nani? Wewe ni muunganiko wa wewe na maombi yako. Yaani tukitaka tujue unaomba au uombi, maisha yake jinsi yalivyo yanatuambia sisi namna anavyopigana vita zake, koma namna anavyoshinda vita zake, tunajua kabisa huyu ni mtu wa rohoni. Ukiwa mwilini, ushindi sio kwamba kila mtu alikuwa mwilini anashindwa. Ila ukiwa mwilini, ushindi sio garantii sana. Unaweza ukashinda au usishinde, inategemea, kwa sababu mtu wa mwilini na yeye pia ana vita sawa sawa na mtu wa rohoni, ila vita ya rohoni ni nyepesi. Do you know, mtu wa Mungu, kushinda ni rahisi sana kuliko kushindwa, kwa sababu maisha ni kanuni, na kanuni zikifuatwa matokeo ni lazima. Yaani ukiifuata kanuni, kwa wale ambao tumesoma hesabu, ukiifuata kanuni ni rahisi sana kupata jibu. Kwa hiyo kanuni zikifuatwa matokeo ni lazima. Kushinda ni rahisi kuliko kushindwa. Kwa nini? Kwa sababu kushinda kuna kanuni. Vita ya mwilini ugumu wake inahitaji mambo kadha wa kadha. Ndio hayo nayokuambia hivi, kushinda ni rahisi kuliko kushindwa. Kwa hiyo mwilini ninahitaji kwanza niwe na stamina. Mimi hapa nimesimama, nina nguvu ya kusimama leo. Kwa hiyo kama vita yangu ni vita ya watu wanaosimama katika mwili, inanilazimu niweze kusimama muda mrefu sana. Kama mimi uwezo wangu ni kusimama masaa 2 tu, akitokea mtu ana uwezo wa kusimama zaidi ya masaa 2, nimepigwa. Lakini kwenye ulimwengu wa roho unajipimia, ni wewe tu, na kwa sababu ulimwengu wa roho hauna limit.